Yesu unaweza, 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 haujawahi kushindwa. Yesu unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Yesu unaweza,
Mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba yetu wema, muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea. Mfalme, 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 mwema sana, mwaminifu, Baba, una nguvu, una nguvu, zimetushikilia nguvu zako. Ulimwengu umeshikiliwa na nguvu zako. Twakupa heshima, heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Ai, twakupa heshima zako, utukufu na sifa. Baba, Baba, oh, twakupa heshima zote. Tuko hapa kwa jina lako. Ni wewe, ni wewe. Jemedari wa vita, shujaa wa vita, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya, mtakatifu, Bwana wa majeshi, Bwana, oh, wa majeshi, dunia yote, kusini, kaskazini, imejaa, mashariki na magharibi, na utukufu wako. Takatifu, takatifu Yawe, ni jina lako Jehova, ni jina lako Elshadai wa majeshi. Jemedari wa vita, dunia yote imejaa. Oh, haleluya. Na utukufu wote. Twakupa heshima na ibada na shukrani na adhama na utukufu na baraka. Nina wewe, twakupa heshima, utajiri na furaha. Nina wewe milele, Yahweh tukuka. Twakupa heshima na ibada na nguvu na mamlaka. Nina wewe shujaa wa msalaba umetukuka. Wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Yahweh, jemedari Jehova Elohim, haleluya. Jina lako ni la milele yote, utukufu wako ni wa milele yote, mamlaka yako na enzi yadumu.
Amina, amina. Kichwa cha somo ninalotaka kuwakilisha linasema uzuri wa kipawa cha maombi. Uzuri wa kipawa cha maombi. Nimekiita kipawa, maombi nimeyaita kipawa Ninaposema kipawa, nina maana maombi ni zawadi. Maombi ni zawadi iliyo katika neema tuliyopewa na Mungu. Maombi nimeita kipawa kwa sababu maombi ni zawadi iliyo katika neema tuliyopewa na Mungu. Tena maombi ni silaha. Na ninataka nianze na tatizo. Ninaposema tatizo, nina maana watu wengi zama hizi watu wengi wamekuwa wakitumia maombi kama silaha ya kuondokana na matatizo. Wamekuwa wakitumia maombi kama silaha ya kuondoa shida au changamoto. Wamekuwa wazururaji kutafuta wakaombewe huko na huko ili kupambana na hali zao, ili waweze kupambana na hali zao. Lakini kusudi la Mungu kutupa kipawa hiki sisi watumishi wa Mungu pamoja na Wakristo, kusudi kubwa la kutupa kipawa hiki cha maombi si kuondoa shida, ijapokuwa baadhi ya shida zinaweza zikaondoka. Narudia, kusudi la Mungu kutupa sisi watumishi wake na Wakristo wote kipawa cha maombi si kuondoa shida, ijapokuwa baadhi ya shida zinaweza kuondoka kama tukijali kusudi la Mungu kutupa sisi kipawa au silaha hii. Tukijali kusudi la Mungu la kutupa sisi kipawa hiki, la kutupa sisi silaha hii, tukijali kusudi la Mungu, Mungu anaweza kaondoa baadhi ya matatizo, anaweza kaondoa, au tunaweza tukashinda majaribu na matatizo mengine yakaondoka. Lakini kusudi la Mungu hasa hajatupa kipawa cha maombi au silaha ya maombi ili kuondoa shida zote, ili kuepukana na shida. Ya nyumba yao kwa bei kubwa, wengine maji ya upako, alafu unayanunua kwa hela nyingi ili uondokane na shida. Huko ni kupotea, wanangu. Watu wanaofanya hivyo huko tunaita ni kufanyeje? Kupotea. Huko ni kujiongezea matatizo. Huko watu wanaenda kununua shida kwa hela zao wenyewe, tena kwa hela nyingi wanaenda kununua matatizo. Na hayo pia ni mafundisho ya mashetani. Mungu atusaidie. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Wewe mtu wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, omba Mungu pamoja na wenzako kanisani, pamoja na watumishi waliothibitishwa katika huduma, waliothibitishwa katika imani. Mungu anajua mahali ulipo. Shirikiana na watumishi wa Mungu waliothibitishwa katika imani na huduma, kufanya maombi ili Mungu akuongezee neema ya kutosha na rehema, ili Mungu akupe nguvu za kuendelea mbele, ili Mungu akupe upako katika maisha utakao kuendesha kuishi maisha ya utakatifu, upako wa kuendesha biashara zako kwa mafanikio, upako wa kibiashara Mungu atakupa, kwa sababu hayo yamo ndani ya maombi. Tunapoomba Mungu anatupa neema ya kutosha na nguvu na upako na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Mungu atakupa upako wa kuendesha shughuli zako kwa mafanikio, kwa sababu unaomba ndani ya neema ya Mungu tunayopewa na Mungu kupitia maombi. Yenyewe ndiyo ile neema inakupa ushindi katika changamoto zote. Ile neema ndiyo inayotushindia majaribu, maana iko juu ya majaribu. Ni neema ya Mungu ambayo inapambana na adui shetani, inapambana na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanatuongezea neema. Ndio maana nasema tukikaribie kiti chake cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ni maombi yanayotuweza kutufikisha hapo kwenye kiti hicho cha rehema. Ni maombi. Ndio maana tunasema maombi ni mwito mkuu. Maombi ni mwito mkuu kwa kila mchungaji, kwa kila mzee wa kanisa, kwa kila mwinjilisti, kwa kila Mkristo, kwa kila mtumishi. Maombi sio karama kwamba wengine waombe wengine wasiombe. Hapana. Maombi ni kipawa, ni zawadi ya Mungu tumepewa, ni silaha tuliyopewa na Mungu. Ni mwito mkuu kuomba ili huduma, ili kanisa liweze kuendelea, ili huduma ziweze kutendeka katika kanisa, ili shughuli zote ziweze kwenda sawa sawa, nchi yetu ende vizuri. Tunahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji maombi. Na tunaposema neema ni nguvu za Mungu, upendeleo wa kimungu, upako wa kimungu, ushindi wa kimungu. Na tunaposema rehema, maana yake ni huruma za Bwana Yesu ndani mwetu na moyo wa msamaha unaotoka kwa Mungu. Tunapoomba tunapata rehema, tunapata upendeleo wa Mungu, tunapata moyo wa kusamehe, tunapata na moyo wa kuachilia wengine. Tumepewa rehema kutoka kwa Mungu, tumepokea msamaha kutoka kwa Mungu, na sisi tunaweza tukawa, tunapoomba Mungu anatujalia hazina ya kuweza kusamehe wengine. Haleluya, haleluya. Hitaji kubwa sana katika zama hizi, katika ulimwengu, hitaji kubwa sana ni rehema ya Mungu. Tunapokuwa na rehema, Mungu anatupa rehema ili upate moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe. Sababu Mungu ameshasema, Bwana Yesu amesema, kama wewe hutamsamehe mtu na mimi sitakusikiliza. Si ndio jamani? Sitakusikiliza. Usiposamehe umeweka kiambaza, umejiwekea kiambaza. Kwa hiyo ni lazima tunapoomba, tunaomba neema ya kutosha ya Mungu. Tunapoomba tunapata na rehema, ili moyo, huruma ya Mungu ndani mwetu, na sisi tunapata rehema, wasamehe wengine, waachilie wengine, ili Mungu aendelee kutusikia, ili Mungu aendelee kuwa na ushirika nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika maombi haya ya siku 40 natoa mwito kwa watumishi wenzetu popote Tanzania, Wakristo wetu wote Tanzania, tukaze mkanda kuomba Mungu. Tuombe Mungu atujaze neema na rehema za kutosha kwa ajili ya kanisa la Mungu FPCT, ili Mungu atuongezee neema, tuongezee na rehema za kutusaidia.
Wakati wa mahitaji, wakati wa majaribu, atuongezee neema kupambana na changamoto za siku za mwisho. Tumwombe Mungu, tuendelee kuomba Mungu alete uamsho katika Tanzania, alete na utukufu wa Mungu ulio mwingi, maana amesema mwenyewe kupitia maandiko kwamba utukufu wa mwisho utakuwa mkuu sana kuliko wa kwanza. Tunategemea hilo. Ni lazima tuendelee kuomba, watumishi wa Mungu mnaonisikia kupitia Habari Maalum TV, ndiyo atuletee uamsho pamoja na utukufu mkuu wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekusudia kutupa kipawa hiki cha maombi na silaha hii ya maombi, sio kwa sababu ya kuondoa shida tu. Mungu kusudi lake la kwanza ni kutupa sisi neema, nguvu za kutosha, upako mzito, kutupa sisi rehema, maana ni hizo nguvu za Mungu, hiyo ndio zinazopambana na yale yote yanayotukandamiza. Ni neema. Tunaijua kwamba wana wa Israeli walianza kunung'unika jangwani. Hebu nisome. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, aliyeitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Haleluya! Wanangu, nasikia bado nakazia kwamba wengine wanaona kwamba maombi yapo ili kuondoa matatizo. Usipokuwa na neema ya Mungu, hata ungeomba utapigwa tu. Amina. Usipokuwa na neema ya Mungu utapigwa tu. Wachawi watakupiga tu. Mungu alisema waondoe hao nyoka. Alisema waondoe hao nyoka? Hapana. Alimwambia Musa kwamba Bwana, hao watu mimi siondoi matatizo hayo, siondoi wao nyoka wanaowauma, waendelee tu kuwauma. Mungu ana kanuni zake wanangu. Sio maombi tu wakati mtu hana neema ya Mungu. Sio maombi tu wakati mtu hajaokoka, hajatengeneza maisha yake kwa Mungu, hana neema ya Mungu. Amina. Mungu akasema hamna, siondoi hao nyoka, siondoi hayo matatizo. Kanuni ya kuondoa hayo matatizo Mungu akaitoa, namleta nyoka wa shaba. Haleluya. Nyoka wa shaba wanangu ni mfano wa Yesu na neno lake, si ndio? Yesu si aliwekwa kwenye mti akaangikwa? Huyo ndio wa kumtazama. Mungu akaambia watakapomtazama huyo nyoka wa shaba, watakapomtazama Yesu Kristo na neno lake, watakaomwamini Yesu na neno lake, watakaokuwa waaminifu kwa maagizo ya Mungu, watii, watendaji wa neno, Watakaomtegemea Yesu na neno lake na kutumaini, hao watapona, hao hawatakufa. Amina. Sio maombi tu. Mtu unakuwa mzururaji kwa ajili ya maombi tu. Sio maombi. Mtu ukiona anazurura kutafuta maombi, hana neema ya Mungu. Kinachotakiwa kwanza, tulie vizuri na Yesu, umtii Yesu na neno lake, kwa watumishi waliothibitishwa katika huduma na imani. Umepokea neno la Mungu, ulitumaini, ulitegemee, maana neno ni Yesu, na Yesu anafunuliwa kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hataondoa matatizo tu. Anataka kwanza ukae na Yesu, uwe mtii kwenye neno lake, alafu omba. Alafu utakapoomba, neema ya Mungu inapokuwa ya kutosha ndani mwako na rehema za Mungu na nguvu za Mungu ndani mwako, utapata ushindi wa Mungu. Haleluya! Utapata ushindi wa Mungu, utapata upako wa kimungu, utapata ujuzi wa kimungu ndani ya maisha yako. Utamjua Mungu vizuri, utamjua shetani vizuri. Sio swala la kusoma tu, pamoja na kuwa watii wa hilo neno, watendaji wa hilo neno, waaminifu katika hilo neno, kwa sababu neno la Mungu ni kifaa kingine cha kukuongezea wewe neema. Haleluya! Maombi ni kifaa cha kukuongezea neema. Neno la Mungu ni kifaa cha kukuongezea neema. Tunapolitii, tunapokuwa watendaji, tunapoliishi neno la Mungu, tunakuwa na neema ya kutosha, tunakuwa na rehema za kutosha, tunaweza tukasamehe, tunaweza tukaachilia wenzetu, Mungu akawa anakuwa pamoja nasi. Haleluya, haleluya. Unaweza ukamwomba Mungu akakusikia kwa sababu umevaa tabia za unyenyekevu, utendaji wa neno na uaminifu kwa Mungu pamoja na utii ni tabia za unyenyekevu ambazo Mungu anapenda. Anapenda. Hapo maombi yanafanya kazi. Maombi, utasikia majibu ya maombi. Utaona Mungu kupitia maombi yako anafanya mambo makubwa ya ajabu kuliko tunayoomba na kuwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neema ya Mungu ndani mwake inaongezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo. Kwa hiyo lazima tuangalie kanuni za Mungu. Mungu akawaambia hawa si hawataki kutii, wamekuwa wanung'unikaji jangwani, wananung'unika tu. Alafu wanaomba, wanatubu, wanaomba. Wamwangalie Yesu, wamwangalie nyoka wa shaba kwanza. Kwa hiyo watu watazurura kwenye maombi, watazurura, mwisho wataendelea kuchanganyikiwa kwa sababu wamemwacha Yesu nyumbani, si ndio? Wamemwacha Yesu makanisani kwao, wamemwacha Yesu kwa watumishi waliothibitishwa katika imani na huduma. Kwa hiyo Mungu ana kanuni zake ili asikie maombi yako. Ni muhimu sana ili tuweze kuongezwa neema ndani mwetu, lazima tuwe watii na waaminifu na watendaji wa neno la Mungu, kwa sababu hii neno la Mungu ni kifaa cha neema. Ndio maana kanisa la kwanza, Biblia katika Matendo sura ya Mitume sura kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili anasema Mungu wakafanyaje? Akaliongeza kanisa. Lakini sio kuliongeza tu. Kwa nini wale watu? Anasema walidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika kuheshimu neno la Mungu na kulitii na kulitenda. Kwa hiyo wakaongezewa neema ya kutosha wale watu. Mungu wakadumu katika maombi.
wakadumu katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi lingine la kutupa kikao cha maombi, tunapoomba, maombi yanatuunganisha. Tunapoomba maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba, tunadumu katika maombi, tunaunganika kwa kudumu katika baraza la uungu. Mwombaji anakuwa ni mwanakamati katika vikao vya kiungu. Katika kitabu cha Zekaria sura ile ya 3, Zekaria sura ya 3, katika kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari ule wa 7 unasema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe tunapoomba tunajenga ushirika na yeye Mungu, lakini tunakuwa wanakamati kwenye kamati za maamuzi za Mungu. Amina. Ndio maana Mungu anafanya kazi na kiumbe chake kanisa, na watumishi wa Mungu na Wakristo walio katika kanisa la Mungu takatifu la duniani pote, anafanya kazi na hilo. Ndio maana kwa maombi tunaweza tukaiombea nchi, tunaingia kwenye ile kamati ya Mungu kama walinzi wa Tanzania. Amina. Natoa mwito kwa Tanzania nzima, kwa watumishi wa Mungu wa FPCT na wa makanisa yote ya Kipentekoste walio katika maombi ya mfungo wa Januari wa siku 40, hata kama ni siku 20, hata kama sijui wengine siku sijui 30, tujifunge mkanda mwezi huu, tujifunge mkanda, tuunganike kwa kudumu na baraza la uungu, tuwe wanakamati katika vikao hivi vya kiungu vya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema vizuri katika mstari huu tukiusoma nyumbani. Napenda na mimi niwe kwenye baraza la uungu, niungane na Mungu kwenye baraza hilo kwa maombi yangu. Kupitia maombi tunapata uelekeo na mapenzi ya Mungu juu ya kanisa na maisha yetu binafsi. Omba. Unapoomba utajua mapenzi ya Mungu, unaendaje, utapata uelekeo, utajua mapenzi ya Mungu katika maisha ya binafsi. Njia aliyoichagua Mungu ya sisi wanadamu kujua na kufunuliwa mambo ya kweli ya sasa na yajayo katika maandiko matakatifu ni maombi. Maombi, waombaji wana fursa kubwa ya kufunuliwa mambo ya kweli ya sasa na yajayo, ni katika maombi. Na njia hii ilifunuliwa kwa kina Daniel. Kwa kina Daniel. Ukisoma Daniel ile sura ya pili, Daniel sura ya pili, walikuwa ni Mwamboma alisoma hapa wiki hii kwenye maombi yetu, alitudokezea kweli kweli. Wale mfalme aliota ndoto ile, ni sura ya pili ile, aliota ndoto, alafu ile ndoto haikueleweka, haikufahamika. Alafu mfalme anawaambia, nataka mlifumbulie hiyo ndoto. Ha, mfalme, hii ndoto tukufumbulie ambayo we mwenyewe hujatuambia umeotaje, si ndio jamani? Sasa ule mstari wa 11, wale wachawi wa Misri kule, wachawi wa huko Ukaldayo huko, wakasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Mstari wa 11 unasema, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja, wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Kwa hiyo kuna mambo duniani ambayo yani huwezi kuyajua mpaka uwe na kikao na Mungu. Amina. Uwe na Yesu katika maisha yako. Ndiyo, uvae tabia za unyenyekevu. Unapoomba ndio utaonyeshwa. Hawa vijana akina Daniel, Meshaki na Abednego walionyeshwa, hawakuonyeshwa hiyo ndoto bila kuambiwa. Kuna mambo ambayo tunayapata kupitia maombi tu. Unaweza ukajua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Unaweza ukajua na kufunuliwa mambo ya kweli kabisa ya sasa na yajayo. Vijana hawa wakafunuliwa, lakini hawakuelewa maana ile ndoto. Lakini wale wazee wale Wakaldayo wakasema, wewe bwana we, hii haiwezekani kabisa, haiwezekani. Ila wakasema haiwezekani, ila kwa nini? Miungu ambayo haina kikao na wenye mwili ni nani hao? Sisi hatuna kikao na wenye mwili. Katika Ibrania anasema tunakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, si ndio? Sisi hatuna kikao na wenye mwili. Tuna kikao na Mungu wetu. Ndio tunaweza kujua mambo ya sasa na yajayo na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunakuwa wanakamati katika umungu kupitia maombi. Wanangu wapendwa mnaonisikiliza kwa Habari Maalum TV, shida na magumu duniani sasa hivi yanayoendelea havitaisha. Shida na magumu havitaisha. Sisi tunatakiwa kuwa na jitihada za kuomba. Amina. Katika Yakobo 5:16 anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Tunatakiwa kuomba kwa bidii ili tuongezewe neema na rehema za kutusaidia. Rehema na neema ya kusaidia kupambana. Ndiyo. Ili tuweze kuwa na nguvu za ushindi. Ili tuweze kuwa na rehema za Mungu, moyo wa kusamehe na kuachilia, ili tuwe na ushirika na uhusiano mzuri na Mungu. Ni lazima tuombe kwa bidii.
Yakobo 5:16b, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Matendo 12:5 inasema kanisa ikamwomba Mungu kwa bidii. Na Mungu wao waliomba Mtume Petro atoke gerezani, Mtume Petro atoke gerezani. Maombi yale yalifanya vitu vingi sana kuliko walivyoomba. Yalimuondoa Petro gerezani, si ndio? Kwanza Petro alitumiwa malaika. Kwanza malaika alishuka kabisa kupitia maombi yale ya kanisa. Kanisa kama kiumbe cha Mungu aliletwa malaika. Halafu si hivyo tu, malaika alipokuja milango ya gereza ikafunguka yenyewe. Ikafunguka. Petro akapita. Sio hivyo, siku ile mambo mengi yalifanyika. Biblia inasema kukawa na hofu kuu, watu wakaogopa kwamba hao watu, hili kanisa, hao watu sio wa kuwachezea. Amina jamani. Lakini Biblia inasema neno la Mungu likaendelea, likashinda na likaendelea. Maombi. Wao walikuwa wanasema Mungu kwa kweli Petro atoke, Petro atoke, lakini mambo mengi yalitendeka kupitia maombi yake. Na si hivyo tu, yule Herode aliyekuwa anaua watumishi wa Mungu akanyongwa, akaliwa na chango. Maombi yalifanya vitu vingi, na sisi ndani ya mfungo huu tutakapoomba, Mungu atafanya vitu vingi kuliko tunavyowaza na kuomba. Atafanya vitu vingi kwenye kanisa letu. Atafanya vitu vingi kwa kanisa la Mungu lililo moja duniani. Atafanya vitu vingi kwenye familia yako. Mungu atafanya vitu vingi kwenye maisha yako binafsi, kwa watoto wako. Mungu atafanya vitu vingi kwenye taifa letu la Tanzania. Ndio. Ndio. Mungu ataisaidia Tanzania. Maana Mungu anasikia maombi ya kanisa lake, ya kiumbe chake. Mungu kanisa anasikia, ambayo ni mimi na wewe. Biblia ya Bwana Yesu akasema, inasema Biblia Luka 18:1, imetupasa kumwomba Mungu kila siku bila kukata tamaa. Hapo lazima ushindi uje. Hapo lazima neema iongezeke na ushindi uje. Hapo lazima rehema za Mungu zije. Kuna mambo mengine sio lazima kwenda kwa balozi au kwenda sijui kwa mkahukumu sijui wapi. Mnamaliza wenyewe, maana mna rehema za kutosha. Kuna moyo wa kusamehe, mnamaliza migogoro inaisha, si ndio? Ndio. Kwa hiyo tuwe na ushirika na uhusiano mzuri na Mungu wetu. Kwa namna hiyo lazima tuwepo kwenye baraza la Mungu la uungu, lazima tuwepo kwenye vikao na Mungu, vikao na Mungu wetu, kikao na Mungu wako, kikao na Mungu wa kanisa. Ni pale tunapoomba Mungu atatupatia matamko yenye mamlaka. Tukisema katika jina la Yesu pepo toka, litaondoka. Tukisema uchawi katika jina la Yesu usifanye kazi hapa, kwenda zako uchawi, utakwenda. Tukisema ni kupitia maombi. Tukisema ugonjwa ondoka hapo kwa huyu mtu huyu, utaondoka, kwa sababu tuko kwenye kikao na uungu. Uungu utatujalia sisi matamko yenye mamlaka, matamko yenye nguvu, matamko ya kiungu ambayo hayatamfanya shetani astahimili, hatastahimili, hatastahimili, hatastahimili moto wa maombi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie hivi. Maombi ni kipawa cha kutuongezea imani.
Waebrania pale 11:6 anasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, si ndio? Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Waebrania 11 mstari wa 6. Kwa hiyo tukitaka kuongezewa imani tuwe waombaji. Kanisa liombe, watu wa Mungu waombe. Waebrania 11:6 Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu kwa njia zozote, mtu anapomwendea Mungu, Biblia inasema unapomwendea Mungu lazima uamini, aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwa hiyo sisi tunaomtafuta Mungu kwa njia ya maombi tuwaelewe kwamba maombi yanatuongezea, maombi yanaongeza imani ndani mwetu, kwa sababu yale tunayoombea yanapotendeka unazidi kuongezeka katika imani. Amina. Unayaona kihalisia yale yanayotokea. Kuna mambo ambayo tunapoomba yanatokea kiuhalisia na tunayaona, na mengine tutayaona huko mbinguni. Tutakapofika mbinguni, tutakapoona kwa jinsi ya video yale ambayo tuliyaomba duniani, Mungu atakapotuonyesha kwenye ile taji ya kujionea fahari, atatuonyesha kwamba kuna maombi mengine uliomba lakini hukuona chochote. Maana ulikuwa unaombea Mungu aokoe Msumbiji, Mungu abariki ukiamka, Mungu aokoe kule Malawi, aokoe Zambia, aokoe Sudani Kusini. Ni maombi. Lakini tutakapofika mbinguni, wanangu, hayo ni maombi ya ufalme, kuomba mambo yaliyoko ndani ya nia ya Mungu, kuombea Injili, kuombea watu waokoke. Japo kwamba mengine hatuyaoni, lakini tutakapofika mbinguni tutaonyeshwa. Mungu atatuonyesha, mwanangu, ona yale uliyokuwa unaomba. Tena uliona kama hayatii moyo, lakini unayaona. Niliokoa kule Malawi, niliokoa kule Sudani Kusini, niliokoa. Kwa hiyo tuombe. Maombi ni utumishi. Kuna watu watakaopata thawabu mbinguni kwa sababu wanaomba. Maombi binafsi ni ubinafsi. Tunatakiwa tuombe maombi binafsi, lakini tuweke kipaumbele maombi kwanza ya ufalme, yanayoleta ufalme wa Mungu duniani, halafu na ya kwetu sasa ndio yanayofuata. Mungu anapendezwa tunapoanza na maombi ya ufalme. Yale ambayo unaona hayatii moyo, hayakuhusu wewe, lakini hayo ndio ya kwanza. Kuombea kanisa la Tanzania, kuombea nchi yetu, kuombea watu waokolewe, kanisa likue, liongezeke. Haya ni maombi ya ufalme. Unapoombea hayo na hayo mengine yote, tunapoingia kwenye maombi yetu binafsi, Mungu atafanya. Kwa hiyo tusiwe wachoyo, tusiwe wabinafsi. Kila siku kufunga na kuomba, unaombea mambo yako tu, mambo yako tu, mambo yako tu. Hapana, ya ufalme yawepo, hayo ambayo unaona hayatii moyo, lakini nataka nikwambie utatiwa moyo utakapofika mbinguni, kwamba yale uliyoombea uliona hayatii moyo ndio hayo sasa. Unaona nilivyofanya, na wewe pokea thawabu zako hizi, kwa maana ulifanya jambo jema kudumu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni kipawa cha kutuongezea imani. Nyumbani utaenda kusoma Mathayo 17:20. Utaenda na kusoma Yakobo 5:15. Tumeona katika Ibrania 6 Mungu anapendezwa na imani. Imani wanangu, maombi nayo ni imani. Maombi ni imani. Tunapopokea matokeo ya maombi au majibu, tunaongezewa imani, tunaongezewa na matumaini katika Mungu. Mungu anapendezwa na imani, na pia Mungu anapendezwa na maombi kwa sababu yanatuongezea imani.
Ndio maana Yesu aliposema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona, alitaka sisi tuendelee kuomba ili imani yetu ikue, ili imani yetu iongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Bwana Yesu tena katika Mathayo 17:20, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, uende huko na utakwenda. Kwani tunang'oa hiyo milima na mateso na majaribu na mambo tunayang'oa kwa njia gani? Si maombi? Kwa hiyo ndio maana tunasema maombi ni imani na imani ni maombi. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi na kuamini, milima itang'oka. Na ikishang'oka, milima ya aina mbalimbali katika maisha yenu itakapong'oka, tunapoona kiuhalisia iliyong'oka, inatuongezea imani. Haleluya! Taongezewa imani. Na watu wenye imani wanapenda maombi pia, kwa sababu ndio njia ya kung'oa, kumharibu shetani, kupambana naye, kupambana na magonjwa. Ni kwa njia ya nini jamani? Ya maombi. Kwa hiyo maombi na imani ndani mwetu tunapotwaa yanaunganika kufanya kitu kimoja kitakachotuletea ushindi katika maisha yetu. Yakobo 5:15 anasema kuomba kwa imani, kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Hata kama alikuwa ametenda dhambi, atafanyeje? Atasamehewa. Kwa hiyo maombi yanatuongezea imani. Tusiache kuomba. Mungu akubariki sana. Tuendelee na maombi haya ili tuongezewe imani. Tuendelee na maombi haya ili Mungu atuongezee neema. Tuendelee na maombi haya Mungu atuongezee na rehema, moyo wa kusamehe na kuachilia. Mungu atuongezee ili tupate na sisi tupate nguvu za Mungu, ili Roho Mtakatifu au neema ya Mungu iendelee kutufundisha. Tuendelee kuomba ili neema ya Mungu iendelee kutufundisha. Tuendelee kuomba ili kupinga hila za shetani na kumshinda shetani. Lazima tuendelee kuomba, kupambana na roho za magonjwa ya siku za mwisho na tauni zote. Tuambie hiyo ni milima ing'oke. Tanzania tung'oe majanga, tung'oe tauni zote, kama jinsi tulivyosimama kama kanisa kung'oa korona. Lazima tuendelee kung'oa kipindupindu, kung'oa magonjwa yote, kung'oa hila zote za adui na hila za mpinga Kristo, kung'oa na roho zote za mafundisho mabaya. Tuendelee na maombi haya. Mungu atusaidie. Tufunge mikanda. Ni maombi ya mfungo wa masaa 24. Masaa 12. Jioni tunapata uji, tunakula. Kula kidogo, usile sana. Ule kwa kiasi ili usiku upate muda wa kupokea maono kutoka kwa Mungu. Amina. Usisindilie, fungua kwa hekima ile jioni, na Mungu atakusaidia. Tusimame tuombe. Hebu Mungu akusaidie roho ya maombi. Muombe Mungu roho ya maombi, neema ya maombi. Mwaka huu muombe Mungu akupe viwango vizuri vya kumtii Mungu, viwango vizuri vya kuwa mtendaji wa neno la Mungu, viwango vizuri vya uaminifu katika mambo ya Mungu.
Bwana
Oh, tukijumlisha na maombi Kama kanisa la Mungu na kama mtoto wa Mungu.
Ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, ndio Bwana, ndio, nasema ndio, oh ndio Bwana, ndio, oh nasema ndio, neno lako ni kweli, ndio neno lako ni amini, ndio, nasema oh, tuongeze imani, twasema ndio kwako, oh, ndio tumekubali neno lako, napokea neno lako, napokea maelekezo, ndio, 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 napokea maonyo yako, napokea hekima yako, ndio, ndio, nithibitisha neno lako ndani ya mioyo yetu Bwana, ndio tumekubali Bwana, tumekuamini wewe na neno lako, twasema ndio.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako lenye uzima. Utusaidie Baba, watoto wako Tanzania nzima katika maombi haya ya mfungo wa siku 40. Ukae pamoja nasi Mungu uliye hai, ukatuongezee neema, ukatupe na rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji, ukatutie nguvu mpya, uamsho, upako, ndio tuendelee kutenda kazi yako kwa ufanisi katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Tusaidie sisi katika maombi haya, tukakuabudu wewe katika roho na kweli. Tupe neema Baba, tukakuabudu wewe katika roho na kweli na katika uzuri wa utakatifu. Tusaidie Mungu kukutumikia wewe kwa moyo mwaka huu, watumishi wako na Wakristo wote kujitoa mhanga kukutumikia wewe Mungu wa kweli, kukutumikia Baba, kujitoa katika hali zote. Ndiyo Baba, tusaidie, uwe pamoja nasi. Neema yako kuu ikawe pamoja na kanisa lako la FPCT, pamoja na kanisa lako la ulimwengu mzima, kanisa la Tanzania na la ulimwengu mzima, katika maombi ya miezi hii. Mungu wetu, Mungu wetu, ukawe pamoja nasi. Tujaze neema ya maombi, tujaze nguvu, tuendelee kuomba, kwa maana ni wewe unataka tuombe. Ukamwambia Suleiman, omba utakacho nitakupa. Ndio, kumbe wewe Mungu unapovuvia watoto wako kuomba, kuna mambo unataka kuwapa watoto wako, kuna mambo unataka kuwakirimia watoto wako. Na sasa katika siku za mwisho unataka kuleta uamsho.
Tunakushukuru Bwana Yesu. Bariki waombaji wote Tanzania nzima,